Bwana, Yanga hao nusu fainali. Kwa mara ya kwanza Yanga wanajiwekea rekodi yao wenyewe, lakini pia Yanga wanatamba kwamba hii ndio rekodi pia ya taifa, wanakwenda nusu fainali. Uwanja wa nyumbani Yanga anakwenda nusu fainali, lakini hajafunga goli hata moja. Kibunda cha mama kinarudi Ikulu kama kilivyo. Nataka uniambie jina lako mwana Yanga, lakini pia uniambie namna ambavyo furaha yako imefika kwenye kilele cha kufurahia kwenda nusu fainali. Karibu sana.
Mimi naitwa Barton Steven Kibuga Muhehe wa Iringa. Ule ni mfumo wa mwalimu. Game tushamaliza Nigeria. Mwalimu kaja na mfumo, tusichoshe wachezaji kwa sababu sisi tayari mlango tushaupata kule kule kwao. Kwa hiyo tulikuwa hatuna sababu ya kupata goli au ya kupambana sana kwa sababu tayari tumeweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa nchi hii. Wewe nadhani unasahau. Ile rekodi ya Yanga hapa kuna timu tushaweka rekodi hii. Tanzania hii tokea inaitwa Tanzania kuna timu ishafanya rekodi hii ya shirikisho kwenda nusu finali, kwenda nusu finali.
Wenzenu wamecheza fainali 93 pale. Na
Saa tatu ilikuwa ni kombe la Mashudu Abiola.
fainali lakini.
Mashudu Abiola sio shirikisho.
Kwa hiyo ni kuswala ni shirikisho ndio rekodi imewekwa leo.
Hey. Sisi ndio tumeweka rekodi ya kwenda wapi? Shirikisho. Tumeweka rekodi. Wale wamecheza kombe la Mashudu Abiola.
Sio kama sio mashindano ya Afrika yale.
Mashudu Abiola.
Wakafungwa na Stella Abidjan goli 2 kwa duara hapo.
Yule rais aliandaa kombe la timu za watu weusi washindanie, lakini sio kombe la shirikisho lile. Mimi nilikuwepo game nilishuhudia hapo.
Kumbe wewe ulikuwepo.
Nilishuhudia mimi.
Kwa hiyo ile rekodi fake ile unataka niambie.
Hakuna kitu kama nimekwambia hivi, mimi nilikuwa niko hai na game ilichezwa pale, Mwinyi kwa mgeni rasmi na mpaka Mwinyi alimuuliza Lunyamila yuko wapi wakati anapasua goli mbili pale.
Simba anapasua goli 2, Mwinyi anamuulizia Lunyamila.
Akasema mpira Tanzania kichwa cha mwendawazimu ndio alianzia pale.
Bwana, umenipa simulizi kwamba mwanzo wa jina la kichwa cha mwendawazimu lilizaliwa 93 wakati Simba anashindana mashindano ya CAF.
Ilianza 93. Wanapasuka wanapigwa sio kafu bana. Nimekwambia Mashudu Abiola wamecheza na Stella Abidjan hapa. Yule rais yule aliandaa ile kombe kwa ajili ya watu weusi, ndio kaja akacheza hapa akafungwa goli mbili Simba hapo. Sio kombe la shirikisho, kombe la shirikisho tokea Tanzania inaumbwa kutoka Tanganyika mpaka leo ndio Yanga wanavunja rekodi ya kwenda nusu finali ya kombe la shirikisho.
Kwa hiyo nyinyi mnakataa kabisa kwamba sio CAF.
Sio Mashudu Abiola mzee. Simba alishiriki Mashudu Abiola. Simba alishiriki Mashudu Abiola.
Yaani mfano mtani jembe, utuletee habari za mtani jembe.
Simba alishiriki Mashudu Abiola, ndio tukatengenezewa jina la kichwa cha mwendawazimu. Na hapo Ali Hassan Mwinyi ndio rais wa nchi, alimuulizia Bibi Lunyamila kipindi Lunyamila wa moto. Bwana Lunyamila kwamba yule yuko Yanga yule.
Mzee alitaka aje asaidie nchi situkanike.
Aje asaidie. Sukari.
Kwa hiyo maana yake kama Yanga ninyi ndio mmefanya jambo la kwanza hapa leo.
Tokea hii inaitwa Tanzania, tokea inaitwa Tanganyika mpaka inaitwa Tanzania. Hii
Sasa ile si rekodi ya Simba mbona mnakataa saa hizi? Mbona hapa katikati miaka ilikuwa ipo na sikuwasikia, hatukuwasikia mkiwa mnaikataa, leo mnaikataa kwa nguvu hivi.
inafahamika. Vyombo vya habari hamtutafuti tuwape historia.
Sasa leo nimekutafuta na historia ndio umetupa.
Sasa leo unakutana na komando na kunyoshea.
Kwamba yale ilikuwa ni mashindano
Chifu wa Abiola kaanzisha kombe lile la timu watu weusi wa Afrika hapa ndio likachezwa hapa. Mimi nilikuwepo, nilikuwa mtu mzima na mtoto ninaye wa 93. Hapo Simba anapasuka mbili, Mwinyi anaomba kwenda uwani, akamwambia vyoo vichafu. Bwana Lunyamila wapi? Akamwambia Lunyamila mchezaji wa Yanga mzee, Simba la kufa mbili ndio wanaondoka zao. Kwa hiyo bana, Yanga ndio timu ya kwanza kushiriki mashindano haya. Big up sana. Tunajua pongezi wenyewe. Sababu kwa sababu tumefanya jambo ambalo timu nyingine nchi, yani sisi Yanga asili yetu ni kutengeneza rekodi, alafu Simba anakuja. Kwa mfano, mwaka 98 sisi ndio timu ya kwanza kucheza nini? Robo finali ya klabu bingwa.
mara ya kwanza.
98 tunakwenda kuwafunga Elena ya Zimbabwe, tunapiga mpira unaisha ule, wanarusha chupa, tushapasua goli mbili pale, tunakwenda zetu wapi? Robo finali. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukapotea kwa sababu ya finance, uwekezaji hivi na hivi na hivi. Sasa tumeamka.
Kwa hiyo hili jambo mnalofanya nyinyi mnafungua njia kwa timu nyingine za Tanzania.
Hayo watatufuata tu, watatufuata nyuma tu.
Maana mpaka Simba anawafuata.
Lazima wafuate huku.
Wao wanasema wanacheza klabu bingwa, stories za Losers Cup hawataki.
Losers Cup wao walichoma moto kule South Africa. Kama nakumbuka Losers Cup hii Simba aliwasha moto uwanjani akatoa faini ya dola 10,000, maana kwa analoga. Hii loser hii. Kwa hiyo mimi kwanza huwa sipendi kuongea sababu wale ni wadogo zangu, mimi nimewalea wenyewe. Kwa hiyo lazima waongee vile kujimambo faini, lakini hii story ndio comment wenyewe. Losers Cup wameloga, South Africa kapiga dola 10,000, sasa bana. Wakarudi hapa wakapambana, wamekaa. Kwa hiyo sisi tumekwenda nusu. Mwakani
Mwakani.
kombe mwakani mida kama hii Yanga la kwenda kuvunja rekodi ya kwenda klabu bingwa nusu finali.
Hili ni tamko hili. Tamko hili.
Leo si ndio nimeanza? Leo si nimeanza shirikisho. Sasa mwakani hii sio wasema loser. Sisi ni wakali wa loser.
Tujipigie makofi. Wakali wa Luza. Oyo, wakali wa Luza tumetoboa. Uongo babu? Tumekuwa nusu finali. Sisi wakali wa Luza tumetoboa nusu finali.
Mwakani kama muda kama huu
Sisi wakali wa klabu bingwa sasa sisi ndio wauni. Sisi ndio wauni tuliweza kuingia kwa 98. Sasa bana, kwa sisi mwakani bida kama hii tujipigie makofi wangapi? Nusu finali.
klabu bingwa iliwashinda wao.
Klabu bingwa sio shirikisho. Ili kombe ambalo wao wanaenda mara nne, wameenda mara nne wale. Wanaisha wapi? Robo wanarudi. Sasa sisi mwakani tunatoboa. Mwakani tunatoboa sisi. Kwa hiyo ndugu yangu, tega sikio usikie. Tega sikio usikie. Sisi tumeamua. Sisi hapa uwanjani tunapigwa vita. Wao wenyewe wanashuhudia tunafukuzwa na polisi mpaka nje. Lakini Simba wakishiriki wakicheza mechi hapa, waandishi habari hawafukuzwi, wanaachwa sio bana. Sisi tuna vitu vingi sana. Lakini sisi tunajua tunapigana na TFF, sio bana. TFF wanatia aibu. Kwanza hii nataka hata mama asikie. Kwa sababu sasa hivi Tanzania, Kenya, Uganda wanataka kuandaa kombe la nini? La AFCON. Kama mechi zinachezwa mbili kwa siku, moja moja usiku, mama katika si aibu kwa taifa. Hii ni aibu kwa taifa. Hili ni loa.
Na kwa nini swala linakuwa hapa hapa tu uwanja huu?
Na kwa nini kwa hapa hapa tu? Kwa sababu vingine.
Kwa nini?
Kwa hiyo natoa angalizo wale TFF kuanzia rais, katibu mpaka msemaji yule Mario, wale wote Simba, sisi tunajua.
Na wakati ndio uwanja wa taifa, ndio uwanja ambao unategemewa.
Sisi tunapigana kiume, sisi tunapigana na mpinzani, tunapigana na TFF.
Swala la katika umeme kwa la TFF tena kaka, si umeme
Kwani msimamizi wa mpira hapa ni nani?
uwanja si una msimamizi wake huu.
Sawa, msimamizi, sikiza mzee, kuna mambo mengi. Wanafikiri sisi hatutafika TFF wanataka.
Sawa, TFF wanataka sawa.
Wanataka.
Sawa. Sasa ukilitizama lile booster la klabu ya Yanga, booster yenu. Mpinzani mmepewa South Africa hapo, ndugu zetu kidiplomasia hapo. Unaiona Yanga unaiona kitoboa nusu finali.
Hey, ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Hapa nakuahidi leo, wanasio kupasuka chuma tatu chuma nne hapa.
Wa South hapa.
Wanapasuka chuma tatu chuma nne. Kwa sababu leo hii tunajua kwa wanatufuatilia. Ndio maana mwalimu kaenda na game plan. Sisi ushafuzu.
Yaani amewazubaisha kwanza.
Sisi hapa tumeingia na vitu vya ajabu, sijui Mzinza, sijui nani, tumekosa magoli hivi na hivi na nini.
Akiakanyaga tu hapo.
Lakini hiyo ndio game plan yetu kwa sababu sisi tunakwenda kucheza mechi ya FA, tunakwenda kucheza mechi ya ligi. Na timu hii tunacheza na Singida FA, tunacheza na Singida ligi. Kwa hiyo sisi shida yetu sio tumelizika na matokeo kwenda nusu finali tayari tushaingia. Ile ni ndio tumekataa. Aje mtu mwingine alitoe. Sisi shida yetu tunataka tuchukue na kombe la ligi. Yaani sisi tunataka makombe matatu.
Manne she.
Nisikize, tunataka makombe matatu.
Tumsikize komando kidogo.
Tunataka sisi tuchukue shirikisho, tuchukue FA, tuchukue na ligi. Kwa tuna shida makombe haya matatu. Kwa hiyo sisi hapa tumewazubaisha vijana wamepumzika, wameingia kipindi cha pili, tutakuwa tunamtwanga Singida kwenye ligi, tunamtwanga Singida kwenye FA, tunachungulia ligi, anakuja Marula anapasuka tatu au nne, tunakwenda tunatoa sare, tunakwenda finali.
Kama kawaida yetu.
Alafu kingine, huu mwaka wa kisasi.
Kwa fainali tunacheza.
Huu mwaka wa kisasi.
Na nakuahidi leo.
Ni
Nakuahidi leo. Yaani Yanga akicheza finali kombe kachukua.
Hii ndo kivumbi na jasho.
Baba huu moja, baba nisikie kwa kitu moja. Unaona hii Yanga ilivyo? Afrika Mashariki na Kati. Tokea inaitwa Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kutoka kikosi bora kama hiki.
Hai ndio Yanga bora kuliko ile hata ile Lunyamila akauliziwa na rais.
Hii hapa hii, sio umefika nusu finali mzee?
Kwa mtu binafsi.
Sio umefika nusu finali? Kuna wachezaji gani wa Yanga washafika nusu finali? Hii hapo ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Yaani katika ukanda huu huyo mwenyewe kalia yeye ndo rais wa Afrika Mashariki. Sisi ndo tunamwakilisha kule. Kwa maana inaonekana nchi yake kwa vizuri, yani Yanga japokuwa tupendi.
East Africa nzima tunawakilisha
Japokuwa tupende kisi ndo tunamwakilisha yeye.
Leo mjakula milioni 10 leo. Ngumu kumeza leo.
Wala sio ngumu kumeza. Game plan yetu sisi ni kucheza nusu finali. Kwa hiyo mpinzani anapokuja hapa, mimi nishamuini kule. Kuna haja gani kufunguka? Milioni 10 nitakula tu. Mbona nilikula milioni 20, 30 ngapi? Shakula sana hela mama. Sawa bana. Sasa mimi nataka nimwahidi mama, Yanga anacheza finali.
Zawadi kwa Mama Samia hii.
Sisi wananchi bana. Sisi ni serikali unajua.
Yanga serikali.
Kwani unaona kwenye logo hakuna mwenge wa uhuru hapa? Hawa uoni? Baba unajitoa ufahamu rafiki yangu. Wewe mbona niulizi?
Muonyeshe, muonyeshe wapo.
Wale Yanga ni serikali, sisi tunamulika vipofu, tunamulika watu wote wabaya, sisi tunamulika ni.
Yanga serikali. Badilisha maneno, tukae kwenye mpira kwanza.
Twende.
Tunataka tuende kula ugali huu. Kwa hiyo ubingwa wa ligi kama ulivyozungumza mpokelee kama kuna haraka sana. Kama kuna haraka kata simu. Umezungumza FA mnampiga Singida mnakwenda finali. Hamadi wenzenu hawa.
Finali inachezwa Arusha.
Tanga. Nusu finali Singida. Nusu finali ya pili Mtwara.
Nasema hivi.
Finali ya Tanga.
Habari hizi mimi wasibahatisha, baba ndio wabadilisha wao. Mimi najua finali inachezwa Arusha.
Arusha zile mlicheza na Costa 3-3-3.
Nasema hivi, narudia kwambia tena wewe. Nusu finali Finali inaenda kuchezea Arusha. Mimi najua hivyo.
Sababu kuna timu ambayo
Kwa sababu sisi tunajua. Sisi mimi nafahamu, mimi sibahatishi nakwambia.
Kwa hiyo inapelekwa Arusha hii.
Kama ikipelekwa Coast kule anakuwa ameamua TFF anakuwa ameamua. Sababu si ndio kwao kule.
Kwa hiyo wewe unataka finali iende Arusha.
Sasa nakuahidi finali ichezwe popote pale. Yanga anang'oa kombe hili. Baba Simba mfungi Yanga tena.
Amfungi tena?
Hawezi kumfunga Yanga tena.
Mbili mlala hapa.
Tulibalance. Wewe sasa dabi kwa wapi mzee? Kesi tunamfunga yeye. Simba kumfunga Yanga toka 2019.
Miaka minne.
Sasa kwenye FA 2020. Sasa hiyo huo pinzani uko wapi? Nachukua kombe na mgonga, anachukua kombe na mgonga. Sasa kuna nini sasa? Hata kichukua kombe na mgonga yeye. Asale na mgonga yeye. Sasa kulikuwa kuna dabi hapo. Mwisho wa siku wale watu wangekuwa waingii tena uwanjani hapo.
Kwa mmebalance.
Watu ibala sisi serikali, wale watoto wetu.
Serikali haya. Kwa hiyo wale vijana wenu.
Wale vijana wetu wako ndani humu, tunajaribu kutengeneza nini? Tuishi pamoja. Sisi unajua tunapendana, tuishi pamoja.
Kwa hamna ubaya.
Hamna ubaya.
Mwembe Yanga mlivunja undugu pale juzi. Ujirani mmeungoa kabisa juzi Mwembe Yanga. Ali kamwe akazungumza kabisa hatuna ujirani nao.
Huwezi kumkataa mtoto wa kambo wakati mkeo unaishi naye. Wewe utakuwa mbaya. Unasikia usami huu? Huwezi kumkataa mtoto wa kambo wakati mkeo unaishi naye. Mama yake unaishi naye, unakataa mtoto wa kambo. Naye mwanao yule. Kama mwanao unampa nyama mbili unampa moja, sasa ameshakula.
Kwa hiyo yule
Mtoto wa mama kambo.
bwana komando unaonekana nani hapa?
Kwenda
Gari yako iko wapi ndani au anakuacha?
bana mimi bado sijapata gari. Natembea kwa mguu, napata daladala hapa.
Au sio?
Wala usikonde.
Wakumbushe jina lako.
Mimi naitwa Barton Steven Kibuga, mimi ni mjukuu wa Mkwawa, roho ngumu. Mwaka mia, yani daima mbele nyuma. Mwiko. Daima mbele nyuma. Mwiko.
Mwiko. Wewe nani kamgusa komando hapa?
Sisi ndio huyu mwanangu.
Familia.
Si ustazi huyu.
Ustazi.
Huyu ustazi ana shida.
Bwana, wanasema wanabaleke chuma kuliko mayele.
Shehe Baleke na Makengeza. Mwangalie vizuri. Mimi siongee kwa kashfa. Mwangalieni vizuri jamani. Baleke na Makengeza, chama mlemavu mguu mmoja.
Chiba.
Sasa yeye wewe angalia mwenyewe. Watapeleka wapi?
Na kocha Chiba.
Timu nzima ya Simba, narudia leo. Timu nzima ya Simba. Mchezaji ni huyu Mzamiru Yassin. Yule kiungo punda kweli. Panda pale Yanga anapata nafasi.
Mzamiru.
Ule moto wa tipa babu ule. Matokeo ya Simba yote yule pale anavuruga dakika 80 za moto anapwaga. Mimi ndo mchezaji wangu. Yule ndo kipungo. Sio kama bahatisha. Ile balaa. Yule ni balaa. Yule tungempata Yanga yule. Angesaidia na watu wanaojua pale. Naye kwanza tunaweza kumuuza hata West Ham yule. Tunaweza kumuuza yule.
West Ham.
Angeweza kwenda. Nakwambia Simba wale wachezaji wawili walemavu, Baleke anaangalia huku. Sema Chama, Soni Chiba. Hamna kitu mle.
Ni Mzamiru tu.
Kocha yule haeleweki kama ameshiba au yaani haeleweki ana furaha ana huwa haeleweki au haeleweki yani. Kwa hiyo mimi huwa siwezi kumwongelea yule. Kwanza nje anatoka ile ni riziki. Hakuna Mbrazil akaja hapa sijulikane kuwa Mbrazil wa wapi.
Okay.
Yaani Brazil kwa kocha wa maana aje nchi. Ushaelewa? Yule pale yule alikuwa mlima matikiti kule, mvuvi. Kwanza mvuvi wa samaki kule au muuza nani Copacabana kule. Copacabana kuna biashara nyingi. Anaweza pengine ukawa muuzaji wa biashara yote kule Copacabana. Hakuna Mbrazil wa maana kaja nchi akacheza akawa kocha. Haiwezekani. Brazil haiwezi kumwachia.
Brazil wote wameshakimbia.
Kwa sababu benchi la ufundi la Brazil, benchi la ufundi la Brazil lina watu kilia. Zaidi ya watu 100 wako wanaangalia Brazil hivi. Sasa yeye anakujaje huko? Kama yeye kama anajulikana.
Brazil mmoja tu nchi, kocha mzungu wa Yanga.
Yule kama sio Mbrazil anaweza kama Muhindi. Unajua Wahindi na Brazil wanashabihiana.
Kocha makipa Brazil.
Hii kofia kuna siku unaweza kuweka mbele hii.
Hiyo naweza kaka mbele kama kuna jua.
Lakini vipi kinyume nyume?
Unataka niweke mbele leo?
Ina dawa nini?
Unataka niweke mbele?
Nataka nini kikamele kuwaje?
Au nifue kichwa nitoke kichwa kabisa? Bana humu hamna ilisi humu.
Bwana kichwa bwana huyu ndo komando wa Yanga.
Hii ni swaga tu unaweka.
Kwa hiyo hii ni swaga tu.
Hii ni swaga tu.
Wala si nikajua vitu vyetu. Wewe mwewe babu.
Sisi watu wa mjini, mimi leo Iringa.
Unatoka labda kuna mambo, unakula bobi. Unakula ulinzi.
Ndio asili yetu.
Ulinzi.
Na kama mtu yoyote hapa akiona hapati kiu ya maji, kule tule mdudu ule.
Kila mbwa tunaondoka.
Unakunywa maji kishenzi, huwezi kutunukia drip wala huwezi kushona maji.
Bwana shukrani sana komando.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana naomba komando afike salama jamani. Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani mno.
Asante sana.
Bwana shukrani tena.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.